Ahadi hizo zimetolewa na mwenyekiti mtendaji wa IPP Limited Dr. Reginald Mengi na afisa mtendaji mkuu wa kampuni ya Tanzanite One Bwana Hussein Gonga wakati wa tafrija maalum ya chakula cha mchana iliyoandaliwa na wananchi wa kijiji cha Naisinyai ambapo Dr. Mengi alikuwa mgeni rasmi. Dr. Mengi ambaye ni mmiliki wa kampuni ya Tanzanite One alisema licha kuahidi kuchangia shilingi milioni 105 atakaa na afisa mtendaji mkuu wa Tanzanite One Bwana Hussein Gonga aliahidi kuchangia shilingi milioni 35 za ujenzi wa hostel ili kuangalia namna kampuni zao zitakavyosaidia kutatua kero zaidi za wananchi, msisitizo ukiwa ni kutaka wananchi wajione ni sehemu ya Tanzanite Africa na Tanzanite One na makampuni inayo yajione ni sehemu ya wananchi hao.
Kuwepo kwetu hapa sisi Tanzanite One na Tanzanite Africa tuwe sehemu yenu, mjisikie kwamba tunachovuna hapa sehemu yake inabaki hapa hapa. Tuseme kuna msemo, mgeni akija mwenyeji apone. Ni lazima iwe hivyo, na ikiwa hivyo tutakaa kwa furaha, tutakaa kwa imani, na mtaanza kuona kwamba Tanzanite One ni sehemu yetu, si watu wa hapa. Tanzanite Africa ni sehemu yetu, na mtailinda kwa sababu nafahamu mwisho wa siku mtaweza kupata sehemu ya matunda ya wenye machimbo hapa. Kwa hiyo kwa upendo wenu tutafanikiwa. Kwa hivyo sisi, na hakika Hussein ataniunga mkono, tutafanya yote ambayo yanawezekana. Mwisho wa siku mseme ni mali yetu wote, na ikifika hapo tutakuwa na furaha wote. Hakuna furaha ya mtu mmoja. Huwezi kusema nimekula nimeshiba, unaanza kucheka mwenyewe barabarani, utaitwa jua, utaitwa kichaa. Furaha ni pale ambapo wote pamoja mnafurahi, mnacheka, mnamshukuru Mungu kwa yale aliyotupa ili aweze kutusaidia wote kwa pamoja.
Akizungumzia kuhusu ahadi ya kampuni yake ya shilingi milioni 30 za ujenzi wa hostel ya shule, afisa mtendaji mkuu wa Tanzanite One Bwana Hussein Gonga amesema itasaidia kupunguza tatizo la malazi kwa wanafunzi.
Kilichonifanya mimi kuja hapa ni uzalendo, kwa sababu naelewa mlikotoka ni wapi na kampuni zilizopita. Mlitoka mahali pagumu sana. Sisi ni mashahidi, kwa sababu tunayaona yanayotendeka, kwa sababu mara nyingi tunapita njia hii, watoto tunaona jinsi wanavyotaabika. Kwa hiyo tumehitaji hao watoto, ndio maana nikaamua kumuunga Dr. Mengi kwamba hii hosteli ni lazima tukuunge mkono ijengwe, kwa sababu tunaona mazingira, mnaelewa, sehemu nyingi ni mapori, watoto hawa ni wadogo. Kwa hiyo kukatiza kwenda majumbani, kuna mambo mengi sana.
Wakati wa hafla hiyo, Dr. Mengi alitawazwa kuwa kiongozi wa kimila maarufu kwa jina la Laigwanan kwa kukabidhiwa fimbo maalum ya jadi iliyoambatana na ndama jike. Aidha, kwa kufurahia ujio wao, akina mama wa Naisinyai walimzawadia Mama Jacqueline Mengi mbuzi dume ikiwa ni shukrani zao kwake. Mapema mbunge wa Simanjiro Mheshimiwa Christopher Ole Sendeka na Askofu Solomon Masangwa wa KKKT Diocese ya Kaskazini Kati walimpongeza Dr. Mengi kwa uzalendo na wepesi wake wa kupigania haki za wanyonge.
Wafanyabiashara ninao wakubali kwa uzalendo na wenye mapenzi kwa nchi hii. Nikiulizwa namba moja nitasema si mwingine ni Dr. Reginald Abraham Mengi. Mheshimiwa Dr. Mengi, nakupongeza kwa mambo mawili tu kati ya mengi. La kwanza, msimamo wako uliouchukua na dunia ikasikia wakati wa kujadili masuala ya rasilimali mbalimbali za nchi ikiwemo rasilimali gesi. Bahati mbaya tukukutana wakati huo, lakini mtizamo wako na wa kwangu haukuwa tofauti, kwamba kilio chako haikuwa kutaka gesi kwa ajili ya familia ya Mengi. Ulikuwa unataka gesi, madini Na rasilimali za nchi wamilikishwe Watanzania wenyewe ili kuongeza kipato cha Watanzania na Watanzania wasimamie uchumi wao. Hichi ndicho ulichokuwa napigania. Tuliokuwa tunaona mbali tukakuunga mkono. Waliokuwa na marafiki mfukoni wakakubeza.
Kumbuka kuna wakati mabinti walikwenda Dar es Salaam, wamekaa kule kwa muda mrefu wakijifunza mambo mbalimbali. Nakumbuka Mheshimiwa Daktari Reginald Mengi, wasichana wengine wameenda vyuo vikuu kwa msaada wako hapa nchini na nje ya nchi. Nakumbuka nimesoma na baadhi ya wanafunzi kutoka Maasai Girls kule Catholic University of Eastern Africa, Kenya, na walikuwa na kusema vizuri sana kwamba wamewasaidia. Kwa hiyo umekuwa kipenzi cha Watanzania katika maeneo mbalimbali. Sitaweza kuyataja yote, lakini nikushukuru mno kwa moyo wako na utayari wako wa kusaidia Watanzania.